Sababu tano zilizofanya Yanga kuweza kupata mashabiki wengi ndani ya misimu minne toka wameweza kuichakaza Simba. Ni muhimu sana kufahamu kwamba Yanga ni mojawapo ya timu ambayo imeweza kupata mashabiki wengi kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania, lakini zipo sababu ambazo imeweza kufanya Yanga iweze kupata hawa mashabiki, na nimeweza kusogezea ili uweze kujua kwamba mashabiki wengi wa Yanga umewapata wapi kutokana na hii misimu yote minne ambayo Yanga imeweza kufanya vizuri na kuchukua kombe la ligi. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kuifunga Simba. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Yanga iweze kuwachuma mashabiki kutoka kwa Simba, kwa sababu kuna mashabiki ambao hawawezi kuvumilia kila siku anafungwa na timu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Yanga iweze kupata mashabiki kutokana na kuifunga mara kwa mara Simba. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuifunga Simba magoli zaidi ya mawili. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kufanya Yanga iweze kupata mashabiki, kwa sababu kuna mashabiki ambao wao wanafurahia wakifunga kamoja, watasema wao walibahatisha sio nini, lakini inapotokea timu fulani ikafunga timu yao kuanzia magoli mawili na kuendelea, basi ule moyo wao wa kutegemea kwamba timu inaweza kafanya maajabu huwa unapotea. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kufanya Yanga kuweza kuwachuma mashabiki wengi wa Simba, kwa sababu tunajua kwamba mashabiki wengi ni Simba na Yanga. Hizi timu nyingine ni bendera fata upepo, lakini ukweli ni kwamba Simba na Yanga ndio timu ambazo na mashabiki wengi. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ambayo imeweza kufanya mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba kuweza kuhamia Yanga. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kufanya vizuri kimataifa. Yaani kuna mashabiki ambao wanapoona timu fulani inafanya vizuri kimataifa, wao kwa sababu na wanapenda kuongea kwa watu, kwa sababu kuna mtu ambaye furaha yake ni kuona timu anaishabikia inapata matokeo mazuri, sio mabaya. Kwa hiyo kutokana na Yanga kufanya vizuri kimataifa, kuna mashabiki ambao ni wa aina hii ambao wanataka kuona timu inafanya vizuri kila wakati, wameweza kuhamia Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana iliyoifanya Yanga kuweza kupata mashabiki wengi ndani ya misimu minne. Na pia sababu nyingine ya nne ni sababu ya kuchukua makombe ya ligi mara nne. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imeweza kufanya mashabiki wengi wa Simba kuweza kuhamia Yanga kutokana na Yanga kupata makombe yani ndani ya misimu minne. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni sababu ya ushawishi wa timu. Ushawishi wa timu inamaanisha kwamba wachezaji wanapocheza, uongozi jinsi ulivyo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kufanya mashabiki wengi wa Simba kuweza kuhamia Yanga kutokana na ushawishi wa timu yenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata au kufahamu mambo ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.